Bilionea Elon Musk wa nchini Marekani ameidhinisha hadharani wazo la Marekani kujiondoa katika Umoja wa Mataifa na shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini NATO. Akijibu chapisho la mtandao wa kijamii linalotetea hatua kama hiyo siku ya leo Jumapili, Musk ambaye anaongoza idara ya ufanisi ya serikali ya Marekani DOGE ametoa maoni yake akisema kwamba ninakubali. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump na wabunge wa chama cha Republican wameapa kutafakari upya ushiriki wa Washington katika Umoja wa Mataifa na pia katika kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani NATO. Mnamo Februari, Seneta Mike Lee wa Utah alianzisha sheria ya kujiondoa kabisa kutoka katika sheria ya Umoja wa Mataifa ya Dibico Defund, akipendekeza kujiondoa kamili kwa Marekani kutoka katika UN. Lee alikosoa UN kama jukwaa la wadhalimu ambalo linashambulia Marekani na washirika wake, akisema kuwa licha ya ufadhili mkubwa, shirika limeshindwa kuzuia vita, mauaji ya halaiki, ukiukwaji wa haki za binadamu na milipuko ambayo inatokea mara kwa mara katika ulimwengu. Hata hivyo, alikosoa mazoea ya kifedha ya Umoja wa Mataifa na kutoa wito kwa juhudi za Global Doge kurekebisha utawala wa kimataifa. Musk pia ameelezea mashaka kuhusu NATO. Mnamo Februari aliandika, muungano huo umekuwa ni muungano ambao hauna faida kwa Marekani na ni muungano ambao unaitegemea Marekani wakati wote, na akataka uhakika kamili, akihoji umuhimu wake katika enzi ya baada ya vita baridi. Pia alihoji mantiki ya walipa kodi wa Marekani kufunika sehemu kubwa ya gharama za ulinzi wa Ulaya, lakini pia Marekani kuhusika katika kila jambo, akisisitiza kwamba Marekani inalipa takribani asilimia 67 ya gharama za kijeshi za NATO licha ya kutumia tu asilimia 3.5 ya pato la taifa kwa ajili ya ulinzi. Msimamo wake unalingana na wa Donald Trump ambaye mara kwa mara amekuwa akikosoa NATO, akiwataka wanachama kuongeza matumizi ya ulinzi na kutishia kujiondoa, akisema Marekani inabeba mzigo usiokuwa wa haki wa kifedha kwa usalama wa Ulaya, lakini pia na usalama wa NATO. Na hivyo wakati huu mpango ambao unaweza kuiokoa Marekani pamoja na fedha zake na rasilimali zake na kuwafanya Wamarekani waishi kwa amani ni pamoja na kujiondoa katika shirika hilo la Atlantiki ya Kaskazini la NATO. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.